Na nikawa ninawaambia habari ya mteka maji ambaye alikuwa anatumia nyungu mbili. Nyungu hizi mbili alizitumia kutekea maji kutoka mtoni, na nyungu moja ilikuwa ni kamili, nyingine ina shimo, si kamili. Na kila wakati angezitundika akaenda kuchota maji na akazijaza zote pomoni, alafu baadaye akakuja nyumbani. Lakini hii ya nusu kila wakati ilikuwa inaleta maji ambayo si kamili, na ile ambayo ilikuwa haina shimo ilikuwa inaleta kamili. Sasa hii yenye shimo ikaanza kuona ya kwamba haifai, ikajiona kwamba ina unyonge, ina upungufu. Siku moja ikakuja ikaongea, ikamkalisha mwenye nyungu, ikamwambia, ninasikitika kwa sababu daima tangia wakati ule uliponitumia kuchota maji sijakufanyia kazi ile ambayo nilipaswa kukufanyia. Kila wakati kwa sababu ya mapungufu yangu nimekuwa ninaleta maji akiwa nusu. Naomba msamaha na ikiwezekana unifute kazi, maana mimi sifai. Lakini mteka maji akacheka, akamwambia, sasa fanya hivi, sitakujibu, nataka twende na wewe tena mtoni. Lakini tukifika kule mtoni, baada ya kuwa nimekujaza hayo maji, wakati tunarudi, nataka ufungue macho uangalie ile pande yako, ile pande yako ni nini unaona. Halafu tukirudi hapa tena nitakuja nikuulize, je, unataka nikufute kazi kweli ama unasemaje? Maana unasema hufai. Si wakaenda mtoni. Walipofika mtoni maji akajazwa, walipojazwa akawekelewa kama kawaida saidi yake, akaambiwa sasa angalia. Wakakuja, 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 mwisho wake akamuuliza, umewahi kugundua ya kwamba ile sehemu ambayo wewe nimekuwa nikikuweka daima kuna kitu ambacho kilikuwa hakiko? Kunayo maua ambayo yamenawiri, maua ambayo yanameremeta, na hii yote kazi yote umeifanya, kama si wewe kuwa na huu unyonge wako, nisingekuwa na maua haya ambayo yako hapa kwenye hii nyumba. Kwa hiyo nalijua unyonge wako, lakini na mimi nikatafuta utafiti ya vile ninaweza kuutumia unyonge wako ukaleta faida kwenye hii nyumba yangu. Hivyo kuanzia siku ile ile nyungu ikaacha kunung'unika, ikaacha kujiona kwamba haifai, ikaanza kuona kwamba kumbe hata huu unyonge wangu unaweza ukasaidia mahali. Ndugu zangu, nimeyasema haya kama jamii kwa sababu katika jamii mapungufu yako. Hakutakuwa watu wote kamili siku zote, kutakuwa na mapungufu ya hapa na pale, lakini kama vile yule mtu alivyobebana na nyungu zote mbili, ya tele na ya nusu, na kila mmoja akaithamini, tuthaminiane jamii, tuthaminiane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusibaguane, tupendane vile tulivyo, maana hatukuchagua kuwa kwenye jamii hii. Tuwe watu wa kupendana na tushirikiane vilivyo.
Amen.
Hayo ndio nilikuwa nataka niyaseme, lakini pia nimeambiwa kuna wakwe wa kuke. Yule ameniambia yuko wapi? Yule amekuja kunieleza maneno. Na mmoja amekuja kuninongonezea, na yuko wapi? Hakuje tena.
Wale wakwe basi wasimame tuwatambue tu, tuwapigieni makofi.
Wasimame wale watambue tu. Mwambie yes.
Tusimame tafadhali wale wakwe. Na.